Bila shaka basi wakati Maria tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Na hii leo basi kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na swala hili ningependa liende wale ambao ni viongozi na haswa walimu wakuu na kadhalika. Na hata wale ambao ni mamaneja kwenye mahoteli na kadhalika. Nataka iwaendee kwa pamoja. Sijui kama ushaipatana na jambo hili. Kuna kisa kimoja kimetokea kule Mombasa, kaunti ya Mombasa, ambapo kuna shule moja ambayo imeshtakiwa, wameshtaki viongozi, usimamizi wa shule hiyo umepelekwa kotini. Kisa na maana, huyo ambaye amepeleka kisa hicho ni mzazi, na huyo mzazi anasema hivi, anashtaki shule hiyo ambayo ni shule ya mabweni kwamba kuna bweni ambalo specific bweni, of course labda kuna mabweni mengine, ambaye anasema kwamba bweni hilo limejaa wadudu aina, unajua wale wadudu ambao basi wale ambao ni kunguni, bed bugs. Anasema kwamba watoto wakienda pale kunguni zimewajaa na kadhalika. Kwa hivyo akasema it is in bad state. Nakumbuka basi wengi ambao wanajua mambo ya kunguni inahusishwa na uchafu. Anasema kwamba kunguni zinahusishwa, kama kuna uchafu basi kunguni zitapatikana. Kwa hivyo ni kama tu mahali kukiwa na chakula, iwe ni popote pale, hata kwa gari, ukiwekaweka chakula unaangusha angusha hapo, kuna uwezekano cockroaches zikatokea mahali. Kwa hiyo basi pia uchafu inahusishwa na kunguni. Kwa hiyo basi akawa anashtaki shule hiyo kwamba mbona wanaruhusu watu wakae pale, they can't fumigate their dormitories, dormitories zina kunguni na Naanza kuangalia mtu ambaye una hoteli, uko na vyumba vya kulala, yaani unataka tu upate pesa kwa wateja wakienda pale kwenye hoteli, na hutaki kujua state ya hivyo vyumba iko aje. Kunguni wamejaa, chawa wamejaa, yani kuna kavi ajabu ajabu. Watu wakiingia pale, umefurahi umepata pesa zako, lakini hao wametoka huko wakishikashika vikunguni vimewashika, vichawa na kadhalika. Hai, hiyo ni tabia chwara. Wakati ambapo kama mwalimu ama msimamizi wa shule unafikiria kupata karo ya shule, especially tuseme kama ni private school, unataka kupata pesa za karo ya shule kutoka kwa wazazi, na saa hizo watoto wao vile watakaa hutaki kujua. It is so bad na ni tabia mbaya. Wataka kula tu, ni wewe tu kule tu. Hoteli, unakuwa na hoteli unapikia watu chakula, lakini state ya kule jikoni, usafi wa kule jikoni haupo. Wewe unataka tupate pesa watu wanunue chakula wale, lakini state ya kule jikoni hutaki kujua. Wakiumwa na tumbo waumie, shauri yao. Haja yako ni tamaa tu ya pesa. Hiyo ni tabia mbaya. Tamaa ya pesa hutaki kujua watakaje. Ai. Kwa hivyo basi kuna shule moja ambayo basi sasa hivi wako na kesi kotini. Kisa na maana kunguni wamejaa, na usimamizi wa shule kuanzia kwa headmaster kuja mpaka kwa wale board members na kadhalika, hawashughuliki, hata hawajui, hata haelewi, hawana kopi. Hiyo ni tabia mbaya. Kuwa na tamaa tu ya pesa, achana nayo. Kama wewe ni mmoja wao na hiyo tabia chwara, achana nayo. Hiyo ni tabia chwara. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo unasema tabia chwara pataka. Haya basi, make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Subscribe, click notification bell, copy the link, alafu weka comment yako hapa. Andika tu comment yoyote ile na Mungu akutende wema. VMM, bye bye. Tabia chwara, achana nayo.